Hapana. Leo ni Leo ni Jumatano.
Hapana. Okay, if it's no, then you say is not.
Oh.
Leo si.
Ndio. Si.
Hapana.
Okay, yes. Ndio.
Sawa sawa.
So leo si Jumatatu.
Vizuri, leo si Jumatano. Asante. Kaka Adan, je, leo ni Jumapili?
Hapana. Leo si Alhamisi.
Hapana, leo si Alhamisi. Hapana, leo si Alhamisi. Sawa sawa, vizuri sana. Hapana, leo si Alhamisi. I said leo si Alhamisi. Okay. But I said, je, leo ni Jumapili? Is today Jumapili?
Hapana.
Hapana, asante sana. Hapana, leo si Jumapili. Vizuri sana, vizuri sana. Okay. Unapenda siku gani? Unapenda siku gani, dada Rukia? Unapenda siku gani?
Ninapenda Ijumaa.
Ninapenda Ijumaa. Sawa. Na Adan, wewe unapenda siku gani? Adan?
Ninapenda Jumatano.
Ninapenda Jumatano. Sawa sawa, vizuri sana. Ninapenda Jumatano. Okay. Unaenda kazini leo? Unaenda kazini leo, dada Kikunda? Dada Kikunda, unaenda kazini leo?
Kesho itakuwa Ijumaa.
Kesho itakuwa Ijumaa. Kesho itakuwa Ijumaa. Sawa sawa. But I asked, unaenda kazini leo? Are you going to work today?
Hapana. Hapana. Si kazini leo.
Hapana,
Siendi
siendi kazini leo.
kazini leo.
Okay, hapana, siendi kazini leo. Sawa sawa, vizuri sana. No, I'm not going to work today. Vizuri. Sawa sawa. Kesho. Now we have this one. Itakuwa. We haven't learned itakuwa, but we use it for the future tense. When you're asking when will be tomorrow. So we say kesho itakuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? When will tomorrow be? Kesho itakuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? When will tomorrow be?
Sawa sawa, kesho itakuwa siku gani? Asante. So dada Rukia, kesho itakuwa siku gani? Kesho.
Kesho utakuwa
Kesho itakuwa
Alhamisi.
Kesho itakuwa Alhamisi. Asante. Kesho itakuwa Alhamisi. Sawa. Kesho itakuwa Alhamisi. Vizuri. Jana, yesterday. We say ilikuwa. Ilikuwa. It was. Ilikuwa simply means it was. So jana is yesterday. Jana is yesterday. Kaka Adan, jana ilikuwa siku gani? Adan, jana ilikuwa siku gani? Jana. Okay, dada Rukia, jana ilikuwa siku gani? Jana.
Jana ilikuwa Jumatano.
Jana ilikuwa Jumatano. Vizuri sana. Jana ilikuwa Jumatano. Asante sana, asante. Jumatano. Okay, we have other useful phrases. I will read to you, then you can read as well. Leo. Leo is today, as you said. Leo ni siku gani? Which day is today? Jana. Jana is yesterday. Jana. Then juzi is a day before yesterday. We say juzi. Juzi. Kesho. Kesho is tomorrow. Kesho. Kesho. Kesho kutwa. Kesho kutwa will be a day after tomorrow. Kesho kutwa. Siku is a week. Siku is a week. Siku. Wiki is siku is a day, sorry. Siku is a day. Wiki is a week. Wiki. Wiki. Kila siku. Kila siku means daily, every day. Kila siku. Kwa siku is per day. Kwa siku, we say kwa siku, for any in a day. Kwa siku. Kila Ijumaa, every Friday. Kila Ijumaa, every Friday. Kila Ijumaa. Siku za wiki. Siku za wiki. These are weekdays. Siku za wiki. Weekdays. And 12, mwishoni mwa wiki is a weekend. Mwishoni mwa wiki. Or you can say wikendi. Wikendi. You can either use the word wikendi or mwishoni mwa wiki. Wiki hii. Wiki hii means this week. Wiki hii. This week. Wiki hii. Wiki iliyopita. Wiki iliyopita. Last week. Wiki iliyopita. Then we have here wiki ijayo. Wiki ijayo means next week. Wiki ijayo. Mara mbili kwa wiki. Mara mbili kwa wiki means twice a week. Twice a week. Mara mbili.
If it's once, we say mara moja, but if it's twice, mara mbili. Leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Which day is today? Jana ilikuwa siku gani? Jana ilikuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? Which day will tomorrow be? Je, leo ni Alhamisi? Je, leo ni Alhamisi? Is today Thursday? Je, leo ni Alhamisi? We have the words kuna means there is. Hakuna, there is no. Hakuna. Okay, we read up to here 22. Dada Kikunda, Dada Rukia tafadhali, read up to 12. Ndio.
12. Okay. Leo, jana, juzi, kesho, kesho kutwa, siku, wiki, kila siku, kwa siku, kila Ijumaa, siku wawili, oh, sorry, siku za wiki, mwishoni mwa wiki.
Asante. Mwishoni mwa wiki. Vizuri sana. Adan, you can continue, Adan. Up to 22, from 13 to 22.
Wa wiki hii, wiki iliyopita, wiki ijayo, mara mbili kwa wiki. Leo ni siku gani? Jana ilikuwa siku gani? Kesho itakuwa siku gani? Je, leo ni Alhamisi? Kuna, hakuna.
Asante sana, asante sana. Kuna, hakuna. Okay. I'll continue from here. Kuna darasa la Kiswahili leo. Yeah, when the word kuna means simply means there is. Darasa is a class. So darasa la Kiswahili, Swahili lesson or Swahili class. Kuna darasa la Kiswahili leo. Is there Swahili class today? Leo. Okay. Unapenda siku gani? Unapenda siku gani? Which day do you like? Ninapenda sana Ijumaa. I like Friday so much. Ninapenda sana Ijumaa. Utafanya nini kesho? Utafanya nini kesho? What will you do tomorrow? Utafanya nini kesho? Utafanya nini kesho? Nitaenda shuleni. Nitaenda shuleni. I will go to school. Nitaenda shuleni. I will go to school. Nitaenda shuleni. Sawa? Nitaenda Ujerumani wiki ijayo. Nitaenda Ujerumani wiki ijayo. I will go to German next week. Nitakuwa na likizo baada ya siku 3. Nitakuwa na likizo baada ya siku 3. I will have a holiday after 3 days. Nitakuwa na likizo baada ya siku 3.
Siendi kazini siku za Jumapili. Siendi kazini siku za Jumapili. I don't go to work on Sundays. Siendi kazini siku za Jumapili. Dada Rukia, je, wewe unaenda kazini siku ya Jumapili? Je, wewe unaenda kazini siku ya Jumapili? Ya, kuenda kazini is, ndio, aha.
Nina kazi Juma mbili.
Ndio.
Si kazini Jumamosi.
Okay, sawa sawa. We can say ninaenda kazini Alhamisi, Jumapili, and siendi kazini Jumamosi. Siendi kazini Jumamosi. I don't go to work on Jumamosi. Saturday. Jumamosi.
Ndio.
Okay, now let's have a practice dialogue. Just whichever the vocabulary that you know, you need to use that vocabulary. Okay, now here is the format of our dialogue. We have the greetings. Choose any greetings that you want to use. Greetings, okay. Leo ni siku gani? Jana ilikuwa siku gani? Kesho ilikuwa siku gani? Wewe unaenda kazini siku gani? And je, kuna darasa la Kiswahili leo? Je, kuna darasa la Kiswahili leo? Okay, saa tupata dada Rukia na kaka Aden. Karibuni tafadhali.
Salama.
Salama.
Leo ni siku gani? Siku gani?
Leo ni Alhamisi.
Jana ilikuwa siku gani?
Okay. So, jana ilikuwa Jumatano.
Ndiyo. Kesho ilikuwa siku gani?
Kesho itakuwa, sorry, it's itakuwa, sorry.
Kesho,
Kesho itakuwa.
Okay.
Repeat the question, kaka Aden, kesho.
Kesho itakuwa siku gani?
Itagani Kesho itagani na Juma.
Aljumaa, Ijumaa ya Ijumaa. Wewe unaenda kazini siku gani?
Niandalia kazini, nina endelea kazini na Jumamosi.
Je, kuna darasa la Kiswahili leo?
Ndio, kuna darasa Kiswahili leo.
Asante.
Asante sana. Now, Dada Rukia, you can ask Adan the question.
Okay. Jambo,
Si jambo.
Leo ni siku gani?
Hiyo ni Alhamisi.
Jana ilikuwa siku gani?
Jana ilikuwa Jumamoto.
Kesho itakuwa siku gani?
Kesho itakuwa Aljumaa. Ijumaa.
Wewe anaenda kazini siku gani?
Ninaenda kazini, ninaenda kazini Jumapili.
Je, kuna darasa la Kiswahili leo?
Ndio.
Asante sana, asante sana. Now we have the words Ijumaa. Ijumaa, kaka Adan, ni Friday. Hapana Ajuma, Ijumaa. Asante, you did well. Also Juma Mosi. Hapana Jumamoto, Jumamosi. Juma Mosi.
Jumamosi.
Kesho, maybe kesho itakuwa Jumamosi. O kesho itakuwa Ijumaa, Jumapili.
Okay.
Kuna, Dada Rukia, when I say kuna darasa la Kiswahili, what do I mean? Kuna darasa la Kiswahili.
Do you have class? Do you have Swahili class today?
And kuna is just a question, is a normal sentence. It means there is. Sawa, kuna. So we just have here kuna, kuna versus hakuna. Kuna is a positive form, there is. Hakuna means there is no. If you've heard the phrase hakuna matata, karibu Kenya, hakuna matata, like this. Kuna, hakuna. Kuna matata. What is a negative? Hakuna.
Hakuna
Hakuna matata. Means there is no problem, there is no worry. Hakuna matata. Hakuna matata. Kuna likizo means there is a holiday. There is a holiday. Kuna likizo. Hakuna likizo. There is no holiday. Hakuna likizo. Now, kazi ya ziada is homework. Kuna kazi ya ziada. There is homework. Leo. Let's say leo.
Hakuna kazi ya ziada leo. There is no homework today. Hakuna kazi ya ziada leo. Kuna siku saba kwa wiki. Kuna siku saba kwa wiki means there are 7 days in a week. Kuna siku saba kwa wiki. Kuna siku saba kwa wiki. There are 7 days in a week. So how do you say there are no 7 days in a week?
Hakuna
Hakuna
siku 70 kwa wiki.
Hakuna siku?
Saba kwa wiki.
Ndiyo, hakuna siku saba kwa wiki. Asante sana. Hakuna siku saba kwa wiki. Ndiyo. Kuna darasa leo. What is the negative? There is a class today. How do we negate this?
Hakuna darasa leo.
Hakuna darasa leo. Asante. Hakuna darasa leo. Kuna mwalimu katika Zoom. Yeah, there is a teacher in Zoom. How do you say there is no teacher in Zoom?
Hakuna mwalimu katika Zoom.
Ndiyo, hakuna mwalimu katika Zoom. Asante sana. Hakuna mwalimu katika Zoom. Vizuri sana. Hakuna mwalimu katika Zoom. Hapa normally means here. So we say there is peace here. Kuna amani hapa. Dada Kikunda, we want to say there is no peace here. Amani is peace.
Hakuna amani hapa.
Hakuna amani hapa. There is no peace here. Hakuna amani hapa. Asante sana. Which question would you like to ask? Hakuna amani hapa. Asante sana. Which question do you want to ask? Maybe about the days of the week or the other part, any other part? Just we need to remember like these days of the week. In Swahili, it starts on Saturday. So we say Jumamosi. Jumamosi, Mosi means fast. Mosi. Mosi Means fast.
Jumamosi.
So Jumamosi is a fast day. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Adan, can you mention all the 7 days of the week?
In Kiswahili?
Yes, ndio.
Jumamosi,
Ndio, Jumamosi.
Jumapili,
Jumapili,
Jumamoto,
Jumamoto,
Jumatatu.
Jumamoto,
Tatu.
Jumamoto, Alhamisi, Ijumaa. I think I forget one or two.
Jumanne.
Jumanne, Jumanne. Yeah. Yani there is a fourth days of fourth, I think. It is fourth
Yeah, Jumanne is the fourth day. Jumanne.
Jumanne. Okay.
What about the fifth day? Juma?
Jumamoto.
Ano.
Jumatano.
Jumatano. Yeah.
Ndio.
Jumamoto is three.
Jumatatu.
Jumatatu is three.
Yes.
Okay.
Moto means fire. Moto. If you say Jumamoto, this is a week of fire. Jumamoto, sawa. You say Jumatatu or Jumatano, Wednesday. Asante sana, asante sana, asante sana. Dada Rukia, you can try as well the days of the week.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Jumamosi. Yeah. Ijumaa. Vizuri sana, vizuri sana. Lakini Tuesday, rudia tena Tuesday.
Jumapili. I mean, Tuesday is Jumatatu.
That's Monday.
So Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Tuesday is Jumanne.
Jumanne. So the number is nne and not ine, sawa?
Nne.
Yeah. When you say Juma ine, ine, this is ine, this one, but it's not actually ine, it is nne.
Jumanne. Oh, Nne.
So there is an N.
Nne.
Ndio, asante.
Jumanne.
Jumanne. Asante sana, asante sana. Basi asanteni sana. Tutaonana
Kesho.
See you on Monday, okay? Monday.
Yeah. Thank you.
Asante sana. Tutaonana Jumatatu, sawa?
Jumapili.
Oh, Jumapili for you. Yeah, Jumapili for you in America. Sawa sawa. Asante sana.
Yeah.
Asante.
Kwaheri.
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 Ah, sawa.